Mungu hatoi pesa. Sikiliza vizuri, Mungu hatoi pesa. Mungu hawapi watu nyumba. Mungu hawapi watu mke. Mungu anakupa akili ya ufanye nini ili upate pesa. Ndiyo maana unaona watu wanakwenda kuombewa, pokea. Mtu anadondoka chini akiwa hana pesa, anaamka akiwa hana pesa ili aje adondoke wiki ijayo tena. God gives you idea. Mungu unapoombewa, maombi yale yanasababisha wazo la umwone nani, ukutane na nani, ili utakayeonana naye mfanye biashara upate pesa. Wanaume mnanisikia? Usiende kuombewa mahali ili upate pesa. Hakipo kitu kama hicho. Mungu anachofanya unapoombewa, yale maombi yanafungua neema. Kwanza ama kuota, mbili ama kuwaza, tatu ama kukutana na mtu, nne ama ile tenda au biashara uliyoomba ifunguke, maisha yaendelee, uendelee kutajirika. Ndiyo maana huwa tunakwenda kwenye maombi. Unapoomba, kwa mfano, unapoomba kwa lugha rekapashetete satata, maana yake roho yako imeungamanika na roho wa Mungu, na kuna taarifa zinashuka kutoka mbinguni zinaingia kwenye roho yako, halafu zinaingia kwenye nafsi yako, zinakuwa mawazo, wazo la biashara, wazo la safari, wazo la uwe karibu na nani, wazo la uongee nini, wazo la uzungumze nini. Hilo wazo ukilitii linageuka linakuwa kampuni, linageuka linakuwa pesa, linageuka linakuwa safari, linageuka linakuwa kiwanda, linageuka linakuwa ndoa. Hilo wazo, unanielewa eh? Unanielewa? Mawazo unayoyapata wakati unaomba ni ya maana sana. Unapoomba remarabaseketete, baadaye ukilala unaamka na mawazo fulani, yafuate. Mungu hadondoshi dola za Marekani wala yeni ya Japani. Anachofanya Mungu unapoomba, anakuungamanisha na mtandao wa taarifa za kimbinguni, halafu anadondosha mawazo ndani ya moyo wako, ndani ya roho yako. Haya mawazo yanatiririka kwenye nafsi yako, unajikuta unawaza biashara ya samaki, unawaza biashara ya mawese, unawaza biashara ya kuuza karanga. Hiyo biashara ya kuuza karanga ndiyo pesa, ifuate. Mbele yake kuna baraka za Bwana, mbele yake kuna fedha, mbele yake kuna utajiri, mbele yake kuna mali, mbele yake kuna kampuni. Ndivyo Mungu anavyotenda kazi. Kwa nini tunatoa? Tunatoa ili kufungua hiyo neema, kwamba Bwana, mimi nakuomba Mungu unisaidie, ufungue neema ya kuwaza, neema ya kuyachukua yale mawazo. Kuna wakati mwingine mawazo unayapata ila kuyafuata nako ni kazi. Unawaza kwamba itakuwa ilikuwa wazo langu tu, niachane nalo Bwana, mimi niuze maandazi, mimi niuze chapati, mimi nikaombe kazi mahala fulani. Kumbe ndio Mungu alikuwa amekupa majibu. Mungu anapotaka kukutajirisha anakupa wazo au anakukutanisha na mtu. Kwa hiyo unapoombewa kwa jina la Yesu, pokea, barikiwa kwa jina la Yesu, Mungu anasababisha hayo maombi ya kufanye wewe ukutane na mtu, upate wazo. Maombi yale yanakusababisha yule uliyekaa naye umuulize, hivi unafanya kazi gani? Anakwambia mimi niko kwenye kiwanda natengeneza sabuni. Unamwambia material za kutengeneza sabuni ni nini? Anakwambia mawese. Unamwambia unatoa wapi? Kuna mtu ananisupply kutokea Kigoma. Unamwambia je, ni supply? Hayo ndiyo majibu ya Bwana. Usije ukaambiwa na mtu kwamba kwa jina la Yesu sasa pokea utajiri. Eti kwa mkono huu utajiri umezama ndani, mbona mimi sinao?
Kinachosababisha utajiri ni kwamba kuna disturbance nyingi sana za wewe kuwa tajiri. Kuna disturbance nyingi sana. Sasa unapoombewa, maana yake ni kwamba kuna akili na kuingia ambayo ndio baraka yenyewe ya kukufanya ubaki kwenye mwelekeo. Nimeanza biashara ya dagaa, ni hapo hapo, ni dagaa dagaa, lakini kama hujabarikiwa, mara dagaa, mara samaki, mara mawese, unafilisika. Unapobarikiwa na Mungu ni kwamba unapokea akili ya wazo fulani la kufanya, na baraka za Mungu maana yake unapokea neema ya kubaki kwenye hilo hilo wazo, kwa sababu ya maombi ya kufunga na kuomba, ni unasonga mbele. Haleluya, haleluya! Ukiyatumia hayo, sioni maskini hata mmoja hapa. Tatizo ni kwamba unawaza baraka ya Mungu inaingia kwa mkono wa mtu. Maneno ninayotamka yanakusababisha wewe upate mawazo ya biashara, mipango ya biashara. Maneno ninayotamka yanakusababisha ukutane na mtu ambaye hukutegemea. Maneno ninayotamka yanakusababisha uonane na mtu kwenye ndege au kwenye basi au kwenye daladala, mtu usiyemtegemea ageuze maisha yako. Na mimi naamuru kuanzia sasa, maneno haya yakuletee baraka, yakuletee kugeuza maisha, yakuletee kugeuza kampuni. Nasema pokea kampuni ya biashara kwa jina la Yesu. Ndiko kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Mimi mwenzako nimeshadhihirika tayari na kusukuma na wewe uende kwenye udhihirisho. Simama. Ilikuwa ibada ya Jumapili kama hii, imeisha. Tulikuwa tuko ile ghorofa ya chini hapo, imeisha ibada, ilikuwa upande ule chini kabisa. Nikapanda juu kwenye ile ghorofa ya chini, kulikuwa na malinyi board, watu wanafunga ili wamwage ghorofa. Likanijia wazo, kachukue fomu ya kuwa mbunge. Tumemaliza ibada kama hii, na kama mnakumbuka vizuri, mpaka siku mimi nafunga kampeni, nimemaliza kuhubiri hapa kanisani Jumapili, nikaelekea Bunju kwenye kufunga kampeni. Kumtumikia kwangu mimi hakujachakachuliwa na kuchukua fomu, ndiyo kumenolewa na kuchukua fomu. Na watu waliokuwa wanasema sasa Gwajima kaingia kwenye mambo ya ubunge na siasa ataweza, sasa hivi ndio moto chini hapo, ndio moto chini hapo. Kuingia kwenye siasa ukiwa mtumishi wa Mungu ni kupanua huduma. Badala ya kuwapa watu neno la Mungu liwape mawazo ya kuanza biashara, unawapa na maji, unawapa na umeme, unawapa na nyumba, unawapa na hospitali. Ni kupanua huduma. Rafiki yangu, panua huduma, usibaki pale pale. Kama Mungu akikupa wazo la kupanua huduma, panua huduma. Mungu anakuhitaji. Haleluya! I say haleluya! Sasa nisikilize mimi. Something is about to happen to your life. Listen to me as I am talking now. God is inspiring you with the divine thinking. God is inspiring you of something that you never thought before. God does not give American dollars or Japanese yen. God inspires you with the thoughts of a company, thoughts of a business, thoughts of an idea that will bring American dollars. Mungu hakupi dola za Kimarekani. Mungu unapoombewa, unaponena kwa lugha, anakujaza na mawazo, anakujaza na fikra za ufanye biashara gani ili kusudi upate pesa. Yale mawazo usiende kuuliza mtu, ili mradi hayapingi Biblia. Songa mbele. Tatizo lako wewe unapopata mawazo unakwenda kwa mtu eti, yani nilipokuwa kwenye maombi eti nimewaza nianze kuchukua nguruwe Katavi eti niwalete Dar es Salaam. Anakuambia wewe, nguruwe watayeyuka, nguruwe wana mafuta yale, Kuwasafirisha watayeyuka. Kumbe ungeanza, Mungu angeupa akili. Unawapakia Katavi usiku saa 11, unaondoka nao, ikifika saa 12 umeshafika Tabora, unawashusha usiku, unawapakia tena. Mungu akikupa wazo, litii kwanza lile wazo, ndiye atakupa na wazo lingine la pili. Ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Mungu akikupa wazo hakupi mpaka mwisho, anakupa mahala pa kuanzia. Ndiyo maana hapo mwanzo Mungu akaumba mbingu na nchi. Siku ya kwanza akasema iwe nuru. Kuna mtu alijua siku ya pili atasema nini? Anasema tu iwe nuru. Anasema jamaa akasema iwe nuru. Kesho atasema nini? Hatujui, tusubiri. Ndivyo Mungu alivyo. Anakupa wazo la kwanza, unalitii, anakupa la pili. Mungu, kwa nini watu maskini? Ni kwa sababu mafundisho tuliyofundishwa sio pokea amen, pokea amen, pokea amen. Nimepokea nyumbani, Jumapili naenda kupokea tena nyumbani, kupokea tena nyumbani, tena kupokea tena. Umepokea mpaka umekuwa mwasi. Mtu anapokea mpaka anakuwa mwasi kwa sababu anawaza hivi hivi, kweli kanisani ni kweli, mbona niko vile vile? Kwa sababu hujajua. Ninapokuwa naongea hapa, kuna wazo linakuja la biashara. Hilo wazo limetoka kwa Mungu, lifuate. Kuna wazo linakuja la safari, lifuate. Umenielewa eh? Na lazima ujue ni mwana wa Mungu, sawa sawa eh? Nimemwomba Mungu neema, Jumapili ijayo tuendelee tena kwa pamoja, na tutaendelea kwa neema ya Bwana, na tutaendelea kwa neema ya Bwana. Sasa nataka kuomba neema ya Mungu juu yako. I am not praying that you get money. No. I am praying that as you connect to heavenly network intelligence through the Holy Spirit, there are messages and information downloaded from the bosom of Jehovah into your divinity. Ninaomba ukiwa unaomba, kuna taarifa ya manufaa ishuke kutoka kwenye kifua cha Mungu mbinguni, isafiri kupitia waya au kebo inayoitwa Roho Mtakatifu, upate ndani mawazo ya ufanye nini ili uwe nani. Na ukipata wazo hilo, kimbia, timka, maana mwili wa mtu una expire date, lakini roho ya mtu haina expire date. Mwili wa mtu una siku ya kumalizika, ku expire, lakini roho ya mtu ni ya milele. Hapa ulipo unatakiwa ukimbie, iko kazi mbele inakusubiri. Kuna wengine kazi yako iko kwenye miaka yako 30, wengine 35, wengine 40, wengine 50, wengine 60, wengine 70, wengine 75, wengine 80. Mungu alichokuhifadhia hakiwezi kuharibiwa na mwanadamu. Haujachelewa. Unajua nimechelewa kusoma, sio kisomo. Unajua nimechelewa kujua, haujachelewa. Taarifa hii inapokujia, when this information is dropping in your mind, grasp the information and run to your destiny, run to your tomorrow, run to your business, run to your destiny. I say run, I say run. Nasema kimbia. Alilolisema Mungu juu yako, hakika yake litakuwa, litakuwa. What God has said about you and what God has said about our country Tanzania and what God has said about our economy, it will come to pass no matter what people say, no matter how many people are against our nation. Something is going to happen in our nation. What God wills for our nation will come to pass, no matter what people say, no matter how many enemies our nation has. But what God has said about the country, it shall come to pass. Stand still and push forward. Run to your destiny. Run to your tomorrow. Run to what God has prepared for you. I command you, run. I command you, run to your destiny. Run to your tomorrow. Run to your provision. Run to what God has prepared for you. And something is about to happen. I say run.